E Bwana wetu, tunapokusanyika kuabudu katika roho na kweli, tunakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu tuweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu na kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake Yesu Kristo. Amen.
Dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, nisamehe dhambi zangu zote,
unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike Amen.
ndani Alikuwepo mtu mmoja aliyeitwa Bartimayo. Alikuwa kipofu tena haoni. Aliposikia Yesu akipita, alipaza sauti kwa uchungu. Aliposikia Yesu akipita, alipaza sauti kwa uchungu, akasema, niponye, mimi nataka kuona. Akasema, niponye, mimi nataka kuona.
Wanakielima, napenda kuwashukuru sana sana kwa mambo kama mawili. Baada ya kuwa tumehamishwa, mlango wa kwanza kufunguliwa ulikuja Kyelima kutoka Kikwe wakiwa form 3, lakini Mungu akasaidia wakamaliza form 4 na wamemaliza vizuri. Lakini baada ya serikali kujua kwamba ni watoto wahitaji, hawana baba mama hajui hajulikani, mlijua kwamba serikali iliamua wapewe ardhi, na mwaka huu wananchi wakasema na sisi tunajenga nyumba. Na mtu mmoja akasema msiweke nyasi na mimi nitaweka mabati yote, nyumba ya vyumba vinne. Kwa hiyo watoto bado tunao na nimekuja nao mabinti Makrina pamoja na Lucia, naomba wasimame waone. Lakini la pili ni diakonia ambayo mlilinda lile banda la Wanjugu. Tunashukuru sana baba mchungaji, tunashukuru sana kwa mshikamano huo kuendelea kulindana katika jamii. Mimi nimekuja hapa na neno moja, kuniponya mateso. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi. Kale nilitembea
nikilemewa dhambi, nilikosa msalaba zidi yote, asifiwe Mwokozi.
Zaburi kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38 ndio neno ambalo tutatolea ujumbe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Neno la Bwana. Mbona hatuitikii jamani? Neno la Bwana. Basi apelekwe huko kwa sababu ya kukwepa Herode. Lakini katika kitabu cha Mwanzo ni eneo ambalo baba yetu Yakobo aliweza kupata baraka ya kupata chakula kutokana na mtoto wake Yusufu aliyeuzwa kule na Wamidiani. Ndugu zake wakamuuza wakampeleka Misri kuwa mtumwa, na kule kuwa mtumwa, kumbe akawa amehama na kitu. Kitu hicho kilikuja kuonekana kwenye shida. Siku zote Mungu kama amepanda kitu kwako, kitakuja kujionyesha kwenye shida. Ndipo watu watatambua kwamba kumbe huyu mtu ana roho wa Mungu ndani yake. Farao aliota ndoto iliyomtatanisha katika utawala wake. Katika kuota akatafuta nani katika nchi nzima atafsiri ndoto ili aweze kuongoza kwa amani. Ndoto aliyekuja kuitafsiri ni Yusufu. Ilimtatanisha kwa mambo mawili. Kwanza, aliona kuna miaka 7 haina majibu, kuna miaka 7 mingine, sipendi kufafanua zaidi kwa sababu mtasoma mnaelewa. Nani atafsiri? Wote wakakosa, hata watu wenye hekima. Ndipo akapatikana Yusufu aliyekuwa mtumwa, akatafsiri ndoto kwamba mheshimiwa mkuu wa nchi, nchi yako ina mtihani mkubwa. Tafsiri yako ya ndoto ni kwamba miaka 7 ya kwanza nchi yako itakuwa na chakula kingi sana sana, lakini tengeneza maghala.
Miaka 7 mingine nchi yako itakuwa na njaa sana, tena si nchi yako tu, dunia nzima itakuwa na njaa sana. Kuna miaka 7 ya njaa. Sasa ile ghala utakuwa umeweka itatunza vyakula vya kuiletea nchi utajiri. Ndipo Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Katika roho ya Mungu, tafsiri nyingine ya haraka haraka, mwenye akili. Huyu aliyekuwa anazungumza Farao alikuwa kwenye kiti cha enzi ya utawala, lakini mtumwa ambaye alikuwa kwenye kiti ana akili, ana roho ya Mungu. Kwa tafsiri nyingine, ana akili, kwa sababu siku zote katika kuumbwa kwetu akili haiambukizwi. Huwezi kwenda shuleni dunia nzima au nchi yoyote ukakuta kuna wizara ya akili, haipo. Ni wizara ya elimu. Elimu ndio inaambukizwa kwa mtu kuifuata akili ilipo, na akili inaamua kuchuja ama kupokea ama kukataa. Kwa hiyo tuwashukuru, tuwasifu sana, tuwatie moyo sana walimu, kwa sababu walimu wanapambana na akili za watoto ambazo zinaweza kukubali somo lake au kulikataa somo lake. Kwa hiyo mwalimu aliye mzuri hawezi kusema kwamba watoto wangu hawana akili. Watoto wangu hawana elimu ninayofundisha, kwa sababu akili ni ya Mungu. Ndio maana Waswahili wakasema akili ni nywele, kila mtu. Usije ukamwambia. Napenda kusema habari ya ujumbe huu. Tunazo familia, tunazo jamii, tunayo nchi, kata, kijiji, kitongoji, dunia. Ili mambo yaende vizuri, kunahitajika watu wawili katika familia, watu wawili katika kitongoji, watu wawili katika ukoo, watu wawili katika kijiji, watu wawili katika kata, watu wawili katika mkoa, katika wilaya, watu wawili katika nchi. Kuna ambaye anakalia kiti na ni lazima hata kwenye familia kuna ambaye amekalia kiti. Hicho kiti si cha kila mmoja, lakini kuna mtu ambaye anaamini kumsaidia aliye na kiti. Kanisa linapoleta habari za Mungu zinaleta habari ya mambo yote. Mwili ushibe, lakini roho isaidie mwili kushiba vizuri. Maana yake kuna akili kwa kanisa, kuna roho ya Mungu hapa ingilie pale. Lakini kwa Yusufu akawa msaada wa nchi nzima, na baadaye miaka 7 ilipoisha njaa ikaingia kubwa sana. Ndipo Yakobo akatuma watoto wake kwenda kuona fanyeje. Wakaenda Misri wakapata chakula, wakamkuta Yusufu yule aliyeuzwa kwa utumwa, akawa msaada kwa familia nzima. Jua habari ya Mungu. Je, ninahitaji msaada wa mtu mwenye roho ya Mungu? Je, ninasikia njaa kutoka wapi? Nina njaa ya neno la Mungu? Nina njaa ya mwili? Vinategemeana. Usije ukawa na njaa moja ukasahau nyingine, moja inadai nyingine. Mwili hauendi wenyewe bila roho ya Mungu. Roho ya Mungu inamtafuta mwenye mwili imsaidie. Twende mbele yake kuisikiliza sauti yake, twende mbele yake kuipokea sauti. Inawezekana katika nyumba yako wewe, tangu wiki imeanza hakuna neno limenenwa katika nyumba yako. Sauti inakuita ya kinabii, upate wapi katika nyumba yako, katika familia yako, mwenye roho ya Mungu kama Yusufu? Kuna habari moja labda mlishaisikia, lakini habari ya uhakika, sio kubumba.
Walikuwa wanatoka shuleni kwa shule ya msingi, no, sio ya msingi, ya sekondari ya kutwa. Sasa aliyemkamata yule mwanafunzi, baba yule akasema, nimekusamehe wewe, lakini ili nikusamehe vizuri, sikupe adhabu, unitajie unaoimba nao pamoja. Hapo ndio msamaha wangu utakuwa umekuja. Yule kijana alipogundua kwamba yule baba hana sauti ya kujua kusoma na kuandika, hajui kabisa, hajasoma, akachukua karatasi akasema, hivyo tu baba, na kuandikia wote. Kaanza kuandika, akaingia kwenye akili yake, akaandika mtu wa kwanza mpaka wa nne, nini huko history, watano, vipindi vyote vya shule akawa ninao hapa master na walimu wakapiga kengele, weka mstarini, wenye watoto mnamwimbia baba miwa. Sasa mnyoshe mikono kabla sijawasoma hapa. Kimya. Haya, akaita mtoto mmoja, njoo wasome. Mtoto wa kwanza civics, geography, mpaka mtoto wa mwisho hakuna aliyetokea. Yule baba akasirika, mwalimu, vipi? Una watoto kabisa na wao wanakuchenga. Watoto unawaona hapa, mmoja ni civics, mmoja geography, mmoja ni kemia chemistry, mmoja ni physics. Alafu unasema kwamba hawaonekani. Na kwenda kushtaki. Yabo mwigo mshaija, yabo mwigo mtamanya. Anayefanya mathematics, yaani unatafuta kitu ambacho hakipo, kumbe shetani ameshaweka kisa. Lakini sauti inaleta wito, inasema tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu kama huyu? Tumweke juu ya jambo hili ndani yake. Wapenda ndugu zangu, mbarikiwe, iwe sehemu ya maisha yetu kujua kwamba mwenye roho ya Mungu anahitajika katika familia.
Zote.
Yawezekana akiwa ni mtu mzima au akiwa ni mtu mdogo, lakini ana roho ya Mungu akaisaidia familia ikasimama. Waweza kumdharau ukasema huyu hajui kitu, kumbe ndani ya familia ndiye mwokozi, ndiye analisha, ndiye analeta afya, ndiye analeta baraka. Kwa hiyo ukiwa kiongozi mahali popote pale ulipo, ni kiongozi wa familia, ni kiongozi wa eneo, kitu cha kwanza swali lako liwe tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Hata tukiingia kwenye uchaguzi wa serikali na kila kitu, kitu cha kwanza tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Ukiwa na watoto, tupate wapi mtoto mwenye roho ya Mungu ndani yake? Ukiwa na kikundi, tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Sasa nilikuwa nimesema nisiseme mengi kwa sababu hao watoto wetu naozunguka nao hao wamekuja kuwasalimia. Nilipenda mwishoni kabisa ni waruhusu waseme maneno ya Jumapili iliyopita ili wakamilishe somo langu. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18 hadi 24, alafu na Luka Hiyo sura ya 6 mstari wa 43 hadi 45. Mwisho tutafunga kwa baraka. Vinywa vinaita.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18 hadi mstari wa 24. Nao nitanena kwa msaada wa Bwana. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako ipotee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika hili, kwa maana moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akisema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyasema hata moja. Neno la Mungu.
43 hadi mstari wa 45. Nitaunena kama ilivyoandikwa. Kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti utambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina yake njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina yake mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Maana kinywa cha mtu hunena yale ya ujazao moyo wake. Neno la Bwana.
Tunakushukuru kwa wema wako mkuu katika eneo hili ambalo Yustasi katika maisha yake na mwisho wake amehitimisha kwa kuleta kusanyiko. Kinywa chake kimenena akiwa duniani na kimezaa matunda, ameshaondoka. Baba, ulituambia kwamba watu wakitangulia matendo yao yanawafuata. Na sisi Baba, endelea kuweka roho ya Mungu ndani ya familia hii, kila mmoja amwite mwenzake, tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake, ili bubujiko la baraka liendelee kuwepo, kiti kisiondoke. Asante Bwana kwa wema wako, utukufu baki ni kwako Yesu Kristo Mwokozi wetu, sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki.
Shukrani. Wakimaliza familia, Wakristo wengine tutafata nyuma yao. Nionapo amani kama shwari, tukiwa tumesimama. Familia watatangulia kuleta shukrani kwa pamoja, na baada ya familia kuhitimisha, wananzengwe tutafata nyuma yao.
Katika maisha yake na mwisho wake amehitimisha kwa kuleta kusanyiko kama hili, ameacha alama. Kinywa chake kimenena akiwa duniani na kimezaa matunda, ameshaondoka. Baba, ulituambia kwamba watu wakitangulia matendo yao yanawafuata. Na sisi Baba, endelea kuweka roho ya Mungu ndani ya familia hii, kila mmoja amwite mwenzake, ili bubujiko la baraka liendelee kuwepo, kiti kisiondoke. Asante Bwana kwa wema wako, utukufu baki ni kwako Yesu Kristo Mwokozi wetu, sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo limepita katika kinywa cha mtumishi wake. Hakika Mwenyezi Mungu aendelee kubariki. Kwa wakati huu niwaombe kanisa wanaopatikana upande wa juu Tutulie, tunakimbia na muda. Tunaomba utulivu, tupo ibadani. Salama ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani hatanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Ni salama roho, salama, salama roho, ni salama, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, bandari itakapolia, utakaposhuka sita na sehemu yangu na rafiki yangu wewe, kati pamoja katika safari yangu nitembee mahali hapa sikuta hii dini pamoja pamoja wote mateso sawa sawa. Naomba wanafamilia tuchangamke, tukomboe wakati. Niongoze safarini mbele cha kutumaini sina ila damu. Karibu wananze. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa nguvu zake ndipo kwake Yesu nasimama ndiye.
Na mchanga mimi nachanganya na nani moja afu na direct maana yake.
Tuishie hapo. Karibu kwaya ya Tumaini Jema.
Yaani hapa nataka nifunge direct manake bahati nzuri mimi na direct yake hapa. Ndio nitafunga maana betri hata
10,000. 10,000 mara ya kwanza, 10,000 mara ya pili, shilingi 10,000 mara ya tatu. Naomba wanakwaya wawili hapo wanisaidie. Hapa kuna ndizi. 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 Ndizi naomba bei shilingi 4,000. Shilingi 10,000 kwa mchungaji. Wako wengi wachungaji wote. Shilingi 10,000 kwa mchungaji. Mara ya kwanza 10,000, kama 12 hivi. 5,000. 5,000 mayai mara ya kwanza. 5,000 mayai mara ya pili. 5,000 mayai sita. Sita mara ya kwanza. Sita mara ya pili. Saba wawili. 10,000 kwa mchungaji. 10,000 kwa mchungaji mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Wachungaji ni wengi, watagawana. Haya, mayai mengine 10 kwa mchungaji. 10 kwa mchungaji mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. 12 mchungaji bado. 12. 13 kwa mchungaji. 14 apati mchungaji. 10 na ngapi? 15 mchungaji apate. 16 asipate. 35 mchungaji usipate. Kuna cha mchungaji hapa. Na mimi naongeza besi kidogo. 35 mara ya kwanza kwa mchungaji. 35 kwako kule. Na mara ya tatu. Mara nyingine. Mara ya tatu. Haya, ndizi nafikiri hata 20,000. Ndizi shilingi 20,000. 20 mara ya kwanza. 25. 30. Haya, kwenda nyingine. Ndugizi. Haya. Haya, naomba bei 20,000. 20 mara ya kwanza, mara ya pili 20, na mara ya ngapi? Ya tatu 20. Nyanya 1,000 mara ya kwanza 2,000 kwangu, mara ya tatu asante. Kwangu hapo. Vipi? 1,000, 5,000, 5,000 mara ya kwanza. Kipukupuku hii. Mara ya kwanza, mara ya pili bei 500 mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Elfu ngapi? Ndio wanakwaya, ndio wanakwaya. Pelekea kule. Haya. Asante baba juu kidogo. Haya. Namba bei. Shilingi 1,000. Ndizi namba bei. Shilingi 5,000. 10,000. 10,000 mara ya kwanza. 12, 13, 10. Yule ni mwalimu stafu. 20,000 kwa mama wa jikoni, sio wewe hapa. Na mheshimiwa hapa 20. 25 mama wa jikoni. Mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Ndizi namba bei. Ndizi. Ndizi. Ndizi 10,000. Ninaomba mtu mmoja.
Ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana kwanza waliotangulia kwa burudani hapa, tulishaona kwaya. Na mwisho niseme msituchoke kututembelea, iwe usiku iwe mchana, na nyie ndio mtakuwa mnatia kusema hayo. Wacha tukaone kilichoandaliwa, na nimkaribishe mchungaji atufungulie kwa shughuli hii inayoanza saa hizi. Karibu mchungaji.
Basi niombe tutulie, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tukushukuru kwa kila jambo unalolifanya kwa ajili yetu sisi binadamu hapa chini ya jua. Tuko katika familia hii kwa kuomba utuongoze vile ambavyo umetuongoza toka mwanzo, na hata kwa hatua hii inayofuata, twakuomba uwe pamoja nasi. Malaika wako mtakatifu aweze kutuongoza, yanayofanyika yawe ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu, mkono wako utuongoze, tuanze nawe tumalize nawe, Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Muda si rafiki, wakati haya yanafanyika utakiwa kuwa umesogea karibu. Niombe ukomboe wakati. Swadiki tafadhali. Baada ya hapo tafadhali Sharoni Ngoma tafadhali usogee karibu.
Karibu ta.
Tata muta.
Araramu.
Nina shida.
Shida kibojo.
Nina mpole 5,000.
Ogambe nkuwe aokenda kuora oragaiyanka. Deba inywe bojo ijamba kapipi. Deba inywe yojo. Kum bojo ina ngapipyo mfuko na sigara sifuri.
Cheitata kagende sige nanzisigire yoku.
Aya. Bojo kum pampere bushatu bushatu.
Kayaya pia ujiandae.
Kum anga banyongerere bubiri bubiri.
Cheitata nkawaye malilao.
Inyemwa kenkwi muchakasi munkaterera bojo bange anga nkagambira kuumu ntintwekerera nankaka meseji kwijo male dakika 5 nga bagatairemu ndagura. Mbwenu inyweshana mbagambire ntakumbona ndikashaija kake ndirushaija rubusi kemwakubona abana bange kebakwija bakanzunguka bati mwijambona okondirushaija orubusi. Kobolyawo obona mtagai wa mtakangua emikate bagikutera motoka. Kobolyawo obona mushobozemi kebe amata. Kobolyawo obona chalese ateli.
Ija.
Bojo naijo wakashatu.
Ego wakashatu.
Kamba nze nkandike bojo. Bojo deba mpandikira. Deba mpandikira. Kumbe ni kwa kumanya uandikotyo. Lero mbwenu wanshagawo kankuwa kazawadi.
Asante, kazi nzuri. Nafasi nyingine baadaye kwa ajili ya vijana hawa, lakini pia tunaangalia muda wetu kwa sababu sio rafiki. Basi hapana shaka, kwa sababu lazima pia tufunge.
Dakika 5 basi unakuwa umemaliza, ili tuende mambo mengine.
Mzee akaba nayenda kapipi. DJ tuwa kapipi tukanyunye.
Tutafune bigiji yetu.
Jamani, makofi kwake, makofi kwake anapoelekea mwisho. Makofi kwake anapoelekea mwisho, wakati huo Kayaya wanaingia na baada ya hapo basi utambulisho. Makofi kwake anapoelekea mwisho. Makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake anapoelekea mwisho. Wakati huo tukimwalika Kayaya. Asante sana. Jamani, makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake tafadhali. Asante. Asante sana, kazi nzuri ndugu yetu Sharoni, ngoma za Saida kutoka eneo la Buga. Basi Kayaya karibu. Baada ya Kayaya tutafuatia utambulisho. Asante. Karibu.
Wahuni macho, punguza macho, punguza macho, nisijenge chumba kwa macho yako, mimi naogopa. Ninakaduka kangu akija binti tukisimama, wahuni macho.
Mwanafamilia wa mzee Yustas Kamugisha, namshukuru sana, lakini nina wimbo wa mzee Yustas Kamugisha tulioanza kuimba, tumefanya watu wawili, tumefanya production studio. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba ningepata hela yake. Tumefanya production ya 120,000. Wimbo uko vizuri kabisa, nadhani hujasikika vizuri kwa sababu tulikuwa tunaingiza maneno yetu, lakini wimbo uko vizuri. Nashukuru sana kwa kunisikiza. Asante kwa nafasi.
Hapana shaka wanafamilia wamesikia na viongozi wa kiroho. Tunaanza na viongozi wa kiroho.
Salamu alaikum. Mimi nitaongea mawili tu. La kwanza kabisa, mimi kwa majina naitwa Robert Lutashubanyuma Kawa, mwenyekiti wa maendeleo kata Ishozi. Wapendwa wa Mungu, kwanza nishukuru wachungaji wetu kwa kutupatia neno la kutufanya tuishi hapa duniani. Wachungaji tunawashukuru sana. La pili, nashukuru kwa mwaliko. Nashukuru kwa mwaliko.
Kwa kuitambua kwamba kata Ishozi kuna kiongozi husika. Tunashukuru sana. Jambo la pili, nipende kushukuru familia ya Kamugisha. Kwa kweli kiwastani kata Ishozi na Ishunju, hao watu ni wapenda maendeleo, wametuunga mkono
Jamani, makofi, makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao kwa Mungu awabariki sana.
sana. Kwa kweli tunawashukuru sana. Jambo la mwisho, waheshimiwa wananchi au wanajamii, tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe, kila kitongoji kina wasimamizi wa uandikishaji.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mheshimiwa wachungaji, familia ya mzee Yustas Kamugisha, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Na mimi nichukue nafasi hii kushukuru familia ya mzee Yustas kwa tukio kubwa sana na la aina yake. Mzee Yustas Kamugisha amekuwa diwani kwa miaka 17. Mimi ni diwani wa 4 naifuata. Mzee Yustas akiwa diwani wa kwanza wa kata hii ya Ishunju pamoja na Ishozi na Gera. Niwakumbushe mambo matatu aliyofanya mzee Yustas Kamugisha. Jambo la kwanza, ni diwani pekee ambaye mpaka sasa hivi hajavunja rekodi, amehudhuria vikao vyote vya halmashauri bila udhuru na bila kuumwa. Amehudhuria vikao 1721. Jambo la pili, ndio diwani wa kwanza kuandika mtasari mirefu, akiandika, alikuwa anasoma kurasa 10 mpaka 12 na akiandika kwa mkono wake mwenyewe. Mimi diwani Msafiri Nyema, mtendaji wa kata, huwa ananitayarishia kumbuka na nitafuata nyayo zake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana Mheshimiwa Diwani kata Ishunju kwa utambulisho huo, lakini pia kwa machache ambayo umeyataja kuhusu Kamugisha. Basi Vincent, karibu kwa ajili ya utambulisho kwenye eneo la ndugu wa Yustas Kamugisha. Karibu sana.
MC, bado na sisi kama ndugu tunakuwakilisha na tunawashukuru sana kwa ajili ya kuja kwa pamoja nasi katika shughuli hii. Tunasema asanteni sana. Sasa nimeambiwa labda wa ndugu, lakini si vibaya kujua kwamba kuna ndugu zetu waliotoka Bugabo, tunasema karibuni sana. Kuna waliotoka Mtukula kwa wakina Kumu, tunasema karibu sana. Tuna waliotoka ukoo Abaziba, tunasema karibu. Abayunga karibu. Sasa napenda nitambulishe wajomba, nikianzia kwa wajomba wa Josefina kutoka Kanyange, naomba wasimame, msiwaone hapa baadaye mkaje, wote wote wanaotoka Kanyange. Kwa hiyo nimesema hivyo kusudi siku nyingine wasije wakasema baada ya kuzaliwa na mzee Kamugisha ambayo pia ni baba yetu. Sasa baba yetu anatuzaa watoto watano. Wa kwanza ndiye aliyetoka ambaye anaitwa tunayemfanyia shughuli ya leo, Yustas Kamugisha, ambaye ndiye kaka yetu. Watu wengi wanaosaidia na shughuli hii mlioona iko hapa, watu wengine huwa wanatoa kadi moja moja, lakini kwa fadhili ya familia ya Kamugisha hawa mnaowaona wanasema wamesomea Kyelima, watu mmewaombea.
Asalamu alaykum. Kwanza na mimi nashukuru sana kuwaona na nawakaribisha muendelee kuwa pamoja nasi, tumuenzi mzee kama alivyokuwa siku zote, tunakuja anatupokea. Lakini nataka niseme tu kwa ufupi, kwa yote mzee aliyokuwa anayafanya kuhusu maendeleo, kuhusu yote yale, sisi kwa ufupi nasema tutasimamia na tuko hapa. Kwa hiyo usikose kutupigia simu.
Sasa niende kwenye mada. Nimeambiwa ni watambulishe watoto wote wa mzee Yustas Kamugisha. Watoto wote wa mzee Yustas Kamugisha, naomba msimame. Mzee Yustas Kamugisha ana watoto wengi tu, lakini nadhani hawa wote mnawafahamu. Toka siku ile amefariki ndio hawa walijitambulisha, hajawahi kujitokeza mwingine. Kwa hiyo ndo hawa hawa, hakuna mwingine aliyeongezeka. Kwa hiyo nawaombeni muendelee kumwenzi mzee Kamugisha, sio kwamba niwanyanyue tu, muendelee kumwenzi mzee Kamugisha kama alivyokuwa mpole, mshauri, roho yake nzuri. Tuendelee kushirikiana kuhakikisha penye tatizo, penye nini, tunashirikiana, tunaitana kwa roho nzuri, tunaongea, tunamaliza. Na nataka niseme kama ni mtu yoyote anakuja kwa ajili ya swala lile ambalo ni la kifamilia, la kimaendeleo, nilete tu hapa ndani, itakuwa ni rahisi kushughulikiwa. Ni la kujenga shule Kwembe kuchangia, ni la kujenga shule Kyelima kuchangia, ni la kujenga barabara kuchangia. Ukilipitisha kwangu mimi peke yangu, inawezekana hilo likabaki kwangu peke yangu, lakini kwa mtu ambaye hanabaki humu ndani, wewe mletee hilo ombi lako, lifikishe. Sasa yeye asipolileta, basi tunashikana naye mashati. Kwa nini ukulileta na watu walileta ombi? Kwa hiyo kama kuna lolote linalohusu jamii, lilete hapa ndani. Yule anayefungua mlango asubuhi na kufunga mlango jioni, wewe mkabidhi hilo ombi, kwa sababu umemkabidhi ombi, sio la kwake, anatakiwa alisambaze, atupigie sisi. Sisi ndio sasa tuseme kuna ombi la mzee, sio lake au sio langu, ni ombi la mzee Kamugisha. Kwa hiyo tutakaa tutalijadili. Kwa hiyo watoto wa mzee Kamugisha nawashukuru sana, pamoja na mimi kwa kusimama, kwa kunisikiliza. Na mimi nawashukuru sana, nageuka nasema karibu mzee Kamugisha bado yuko hai. Asanteni sana.
Asante sana Mutalemwa kwa utambulisho wa watoto wa Taa Yustas Kamugisha.
Ni huyu msimuone yuko hapa kama MC. MC ni mjomba wangu, mama yetu aliyelala pale, kaka yake mama moja tumbo moja ndiye anayemzaa MC. Kwa hiyo MC yuko naye kwa shangazi yake leo. Sasa kitu kwa hiyo na ningeomba kuna wale vijana wa familia hii hawajasimama, wale wajukuu kwa mzee Kamugisha, alafu kuna wale akina mama walioolewa hapa ndani na vijana na waume zao. Kuna Ima, kuna Kasaju Victor, kuna Diki Dickson, Katunzi. Naomba nao wataja Haija. Sasa wale mwai haraka kwa sababu ya muda. Katunzi mke wako, yaani sasa wale mnatakiwa mje hapa mbele kwa sababu ili wawaone vizuri, kwa sababu nyinyi ndio mnataka kujenga familia Ya hapa
Tuwaombe hao akina Katunzi na wenzake, wake zao pia wameomba na wao watokee.
na wake zao waje mbele. Bado
Tusimame hapo Kasaju. Asante.
wajukuu wote
Kaija na wenzako, mbona mtokee kwa wote tafadhali mtokee mbele tumalize, tukomboe muda. Muda si rafiki sana. Kaija mko wapi? Safi sana. Watoto wa Mwesi wako wapi? Model. Ya, ni muhimu sana kwa siku ya leo watu wafahamu. Kuna mke wa Kevin pia, mke wa Kevin na yeye yuko hapa. Tunamkaribisha kwa namna hiyo.
hapa nyumbani. Kwa hiyo Ngole, karibu hapa nyumbani. Haya, na nashukuru mnaweza mkarudi kwenye nafasi. Pili, naye Dickson mnamfahamu. Dickson yeye ameambatana na yeye na mke wake. Kwa hiyo na kiti cha Ugole yeye amesha kikabidhi kwa wengine kwa sababu yeye tayari ana watoto. Dickson yuko na mke wake. Napenda niwakaribishe sana. Mnakuwa mnamuona mara kwa mara. Anaitwa Iva Kasaju Kamugisha. Baba yake ni marehemu ambaye tulimzika mwaka juzi. Au ndiye baba yake mzazi. Kwa hiyo karibu na wewe. Mimi nadhani nisimchomoe tena moja moja.
Sawa, kwa sababu ya muda.
Bado sijaona.
Bachu yuko kule nyuma amekaa, lakini mke wake amesafiri kipindi fulani.
Okay. Kwa hiyo napenda niishie hapa.
Asante.
Hawa wote mnaowaona ni wajukuu, wengine ni wajukuu wa mzee Kamugisha. Napenda niishie hapa.
Kwa yako kwa tafadhali watambulishe wakwe sasa, wakwe wasimame kwa heshima yao.
Na waliooza katika familia hii, mimi napenda msimame.
Iko sawa, iko sawa. Kusogea katika ile eneo la mbele ili basi tuweze kuchunga hapa kwa ajili ya tukio hilo ambalo linakwenda pamoja. Sawa, baada ya machafuko tafadhali tutapata nafasi. Yes, kwa maana kiongozi wetu wa masuala ya ulinzi na usalama katika kata yetu ya Ishunju, basi baada ya machafuko muhimu sana sasa hivi utapata nafasi uweze kusema kitu katikati ya watu wao. Asante sana.
Jamani wanafamilia, shikamoni. Naomba mjipigie makofi wanafamilia. Wanafamilia ndio wamesababisha mimi nafika hapa. Lakini ninaye mdhamini wangu ambaye amesababisha mimi nafika hapa, japo hapa mbele simuoni. Popote alipo mdhamini wangu, jamani, simama watu wapungie mikono. Siku mkono. Alia yangu yangobelia wapungie watu mikono. Yangu wa. Yaba ile vitu. Wapungie watu mikono jamani. Huyu ndiye amesababisha mimi nafika hapa, wapungie mikono. Ala, huko shimta. Lakini wanafamilia wengine jamani, wao mwapigie makofi, ndio wamesababisha sisi tunafika hapa. Na huyo MC, asante sana kwa kutupa muda, mambo mengi tutarudi tena baadaye. Ukitaka kunipata mtafute huyo mdhamini wangu au unaweza kumtafuta MC ukawa umenipata. Asante sana.
Basi makofi. Studio. Basi. Studio. Basi mabibi na mabwana, tunaenda kuangalia katika maeneo haya nyumbani kwa Yustas Kamugisha. Kuna tangazo kidogo,
Hapa yeye anakiona, anakifuatilia, na ilikuwa ni yeye aje, lakini kwa sababu ya majukumu mengi ameshindwa. Basi mimi nije kwa niaba yake. Lakini alichosisitiza ni kwamba tunapaswa tuweze kuiga mema yote ya familia ya marehemu Kamugisha. Wana umoja, wana upendo, na kwa sababu ya umoja huo na ndio maana tuko hapa. Wangekuwa hawana umoja, nafikiri hata watu wengi walioko hapa wasingefika hapa. Kwa kusema hivyo sasa, nisiwachoshe kwa maneno mengi. Kila mtakachokifanya muweze kuangalia ulinzi na usalama. Amani yetu ndio msingi wetu, na kwa sababu hiyo ndio maana kuna sera ya polisi jamii, kwamba hapa kama isingekuwa sera ya polisi jamii, tungetegemea kuwa na mapolisi wengi sana hapa ambao wangeweza kuwafanya msiwe na amani. Lakini kwa sababu ya sera hiyo, kila mmoja ni polisi alipo. Hebu mwambie jirani yako kwamba wewe ni polisi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa sera hii ya polisi jamii, ina maana kila mmoja anafanya majukumu ya polisi. Nipo mimi na askari wangu nimeona wawili. Watu wote hawa wameweza kulindwa na askari watatu. Ina maana kwa sera ya polisi jamii iliyoasisiwa miaka ya nyuma huko na Sir Robert Peel, waziri mkuu wa Uingereza wa miaka 1870 na anasema ya kwamba polisi mmoja anapaswa alinde raia 1000. Sasa nikipiga sensa hapa mko zaidi ya 1000. Kwa hiyo hakuna haja ya kutumia nguvu kubwa ya kuwa na mapolisi wengi, wakati kumbe raia wenyewe wanaweza wakadumisha ulinzi na amani ya eneo wanaloishi. Kwa kusema hivyo, kwenye tafrija kama hizi, kwenye sherehe kama hii, watu wamekuwa wakijiongeza kuchukua vitu vya watu. Kwa hiyo niwatahadharishe kwamba kila unachokifanya watu wanakuona na watatueleza. Ile sera ya kitandugao haitaweza kusimama tena. Kwa hiyo mwambie jirani yako, mwambie kwamba kitandugao hapana. Kitandugao. Kwa hiyo kila ukifanya baya watu watakusema, ukifanya zuri kama familia ilivyofanya jambo zuri kiasi hiki, watu watasifia. Kwa kusema hivyo sasa, nisiwachoshe kwa maneno mengi. Kwa niaba ya afande OCD wilaya ya Misenyi, anaelekeza amani hii iliyoikuta hapa iendelee kusimama mpaka shughuli hii itakapohitimishika na tuweze kuenzi mambo mazuri ya mzee marehemu Kamugisha. Asingekuwa mtu mwema, watu wote hawa msingekuja. Nimekuta viongozi wa dini wako hapa. Kwa lojiki hiyo tuweze kudumisha amani yetu na amani yetu ikaweze kuwa jukumu la kila mmoja. Ninawashukuru kwa kunisikiliza na niwaombe tuweze kuendeleza falsafa ya familia hii ya upendo, mshikamano, amani na kusameheana. Wasingekuwa wanasameheana, wasingekuwa.
Asante, asante, asante.
Kwenda Discover.
Asante. Asante, tunakushukuru kazi nzuri. Tukusima mno.
Asanteni sana.
Nimetafuta viatu vya baba ili nivae leo, nikakuta hivyo viatu ni vikubwa, kwa hiyo nikaambulia kofi. Sasa nitaongea jinsi ninavyofahamu mzee wangu. Machache ambayo mimi nimehamishwa na kaka yangu mwaka 93 nikiwa darasa la 7 mwezi wa kwanza. Kutoka hapo Kyelima nikapelekwa Dar. Kwa hiyo namfahamu mzee wangu kwa mambo hizo machache au mengi. Nianze na swali na jambo la kwanza. Mzee wetu alikuwa anaamini kwenye mambo mengi. Kwenye dini alikuwa ni Kristo mzuri. Na kwenye hawasikii?
Hatujasikia kitu.
Sasa naomba niongee jinsi ninavyomfahamu mzee wangu. Okay? Kama nilivyosema, mimi nimehamishwa na kaka yangu Charles mwaka 93 Januari. Nikaenda Dar es Salaam kutoka Kyelima shule ya msingi. Kwa hiyo namfahamu mzee wangu kwa mambo machache au mengi. Sasa naomba nianze na swala la kwanza. Mzee wetu alikuwa anaamini katika Ukristo. Sikumbuki kuwa naye nikiwa hapa kama aumwi kukosa kanisa. Na wakati tulikuwa tukisafiri naye tukakutana na kanisa lolote, atageuza kichwa kwenye gari, atafanya hivi. Huyo ndiye alikuwa mzee Kamugisha. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa namfahamu, kutembea naye wakati akiwa diwani, anamchukua mmoja mmoja, anampeleka Bukoba na kununulia andazi, then unarudi jioni. Sasa kutokana na hizo imani, sasa alikuwa anaamini kwenye siasa, lakini hakuwahi sasa, jambo la msingi sasa, hakuwahi kumlazimisha mtoto wake kwenye mambo ya siasa. Kwenye dini hakuwahi kumlazimisha mtoto wake. Inaweza ikapita kwa kasi kidogo, lakini hakuwahi kumlazimisha mtoto wake kufuata dini anayoiamini. Najua ni ngumu, wengine itakuwa ni ngumu kumeza, lakini alikuwa akitoka hapa. Mimi na ndoa yangu ina miaka mingapi? Ina miaka 11. Tunaishi kama marafiki. Mzee wangu nilichojifunza kutoka kwake, alikuwa anatambua kwamba uwe mtoto, uwe mke, uwe mjukuu, alikuwa anatambua kwamba kama binadamu unachoka. Kama binadamu unachoka. Kwa hiyo alikuwa ana ile bughudha ile ya kusema kwamba, ngoja nimalizie, ya hii ni muhimu kwa sababu kwa wengi hapa nataka waelewe. Hakuwa na ile mamlaka ya kwamba mimi ni mwanamume. Heshima ilikuwa inakuja automatically kwa sababu alikuwa anaheshimu. Kwa hiyo kwenye kutambua kuchoka, kuna mambo mengine alikuwa anatuacha tusifanye kwa sababu tumechoka. Alikuwa na watu waliokuwa wanakuja wakati huo, alikuwa na stovu ya chai. Hiyo stovu kama umesema nimechoka au madoto anasema ajisikia amechoka, mzee alikuwa anaiwasha pale, anatupikia chai, tunakunywa chai. Kwa hiyo kwa mambo kama hayo, mimi naomba hii niwaambie na ndugu zangu, naomba tuelewe kwamba watoto wake zetu ni binadamu kama sisi. Kuna wakati wanakuwa na wao kwenye ubinadamu, wanakuwa na ule udhaifu wa kuchoka. Naomba tuwasikilize, tuingie sasa, tuonyeshe kwamba kwenye hii safari ya ndoa tuko wote. Mwisho kwa
Mzee wangu kama mtunza kumbukumbu, ulikuwa ukienda kwake pale mezani unakutana na kitabu na saini, mwandiko ulipotokea, saa, jina. Watoto waliokuwepo hapa walielezea vizuri zaidi kwa ile igizo lile. Na kaka Aliunga mkono. Alikuwa anapenda kupiga stori. Wale wakina mama wapishi ambao kazi yao ni pale, wamefaidi sana zile stori zile za kumekucha, za askari wale ambaye alitaka kumpiga roba. Kwa hiyo mzee alikuwa ni mpiga stori mzuri sana. Kwa kama kuna wazee wengine hapa na wao wanataka wapige stori na familia zao, kama ambavyo mzee alikuwa anapiga stori na sisi bila kuangalia umri, anapiga stori vizuri. Ni hayo.
Asante sana.
Mimi namshukuru baba yangu kitu kimoja tu. Baba alikuwa na wake wengi na alikuwa na watoto kama
Mama yake tutumie byasha binya ebinamwe. Kwa hiyo ichwetataro ya ngoja niongee kwa Kiswahili. Kwa hiyo mzee alichokuwa anafanya siku hizi za
Msamehe, alipokosea alikuwa anaomba watu wamsamehe pia. Sasa kuna ujumbe alioandika hapa, unajua alikuwa ni mtu wa kuandika kila kitu alichokuwa anakutana nacho. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 7 2018 Jumapili asubuhi. Anasema kopo moja la dawa ya rungu iliyokuwa imepotea na mimi kutoa visingizio kuwa wote walioingia nyumbani kwenye vyumba viwili hasa cha nyuma wamechukua dawa yangu hiyo ya rungu. Sasa ninamwomba Mungu anisamehe kuwasingizia kuchukua dawa yangu hiyo. Sasa nimeikuta kwenye chumba wanacholala Neema na Dorosela kwenye mguu wa kitanda kulia chini. Mungu wangu naomba unisamehe. Amina.
Jamani, makofi mengi mengi mengi. Umekosea, unatakiwa kuomba samani na kuomba Mungu wako msamaha.
Ndio, ndio. Asante sana.
Makofi mengi kwa mzee Yustas. Safi kabisa.
Asante.
Basi
Tayusto Mjauzi, tafadhali uhitimishe yaliyosemwa na watoto wa Kamugisha.
Niongee nini? Maana wengi wameyaongea wenzangu, lakini jambo moja ambalo napenda niongee kwa umati huu kwa Yustas. Siku moja alikwenda Bukoba akiwa katika chama cha msingi Rutwa, alikwenda kutafuta hela za chama. Wakati amekwishaweka hela kwenye sefu, Machale akampiga akamwona mwizi kwenye kundi waliokuwepo pale. Basi alitumia mkono wake uliokuwa mwembamba, alimpiga kofi moja, yule mwizi akadondoka chini. Basi Yustas akawa shujaa wa Bugabo nzima. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo namkumbuka mzee Yustas, alikwenda kwa baba Askofu Mshemba, wale wa kanisa la Kiinjili ya Kilutheri wanafahamu, akiwa na mzee Pastori marehemu akiwa mwenyekiti wa kijiji, amekwenda kuomba zahanati mnayoiona pale. Alipofika kwa baba askofu, aliwakuta walinzi hapa, mpaka uingie kwa baba askofu upitie kwa mtu fulani. Walipomwambia baba askofu kwamba ni Yustas, akamwambia wote wenye shida kwenye ofisi yangu mumruhusu Yustas aje hapa aeleze amekuja, akiwa mheshimiwa diwani. Aliingia ofisini akamwambia katibu mkuu aliyekuwepo pale wakati huo, akasema nimekuja kukueleza wewe katibu, nataka ushujaa wa Yustas. Wewe nimekuja kukueleza wewe katibu mkuu, niwe utekelelea hospitali ya Kyelima. Sasa nimekuja kama mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji, Baba Askofu Mshemba, naomba zahanati ya Kyelima. Zahanati ipo haipo? Hiyo kwa Yustas. Jambo la mwisho, mwaka 83 alimwendea baba yangu Tanestori marehemu, akamwambia Ishozi amekuja kijana ambaye anaitwa Yusto, naomba awe mwana ukoo kwenye ukoo wa Yustas. Ebyo ni mkimanya inywe abana ba Yustas nyemba wa munu lolote liko linatokea hapa mpaka nitume kati ya rafiki zake mnaowafahamu, iliwazidi mimi kama mfahamu. Nilimsii akiwa na Jessica,
Nikamwambia haya aje baba yangu, akasema oroye iwe nalekera.
Mengine bagauna nayafahamu nalekerao inyemba wa muno nolo mtampa ikanzo na bilatwa nongande wa munu.
Watu wa mzee Karisto wataruka babikuwe
Hey. Hey, kumanyanye
babikuzora
Bwana Yesu asifiwe.
mengi
Kumanya inywebyo
watu
atulanga namtabao taba muntu mubi abagambage abashabirage olwekyo ndi mwana familia nolo mtari kumpa ikoti na biratwa
balikuwa
ndivyo nani kubadinya bakasime omutama inyanu njundi yaono mula mutaliwe ekyo mulantu akikola ndolo nazeya.
ndivyo balizora jamani, makofi mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ma MC, yes, kusindikiza huo ujumbe tunaomba tafadhali Buberwa aingie hapa kwa dakika 2 wakati tunaandaa kitunga kwa ajili ya kubajula Olubugo. Bube uko wapi Bube?
Nashukuru, nashukuru sana ndugu wa Wakristo wenzetu. Kwanza nampa sifa kaka yangu Tai Yustas. Tai Yustas amefundisha mambo mengi, amekuwa mwandishi kama ninyi walimu, kama mimi. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Logbook. Kile kitabu kile yeyote anayeingia ofisini unaandika vitu vingi, unayaandika yote unahifadhi. Sasa baadhi ya maneno hayo aliyokuwa anaandika, mimi yote haya najumuisha pamoja, naita kumbukumbu. Kwenye vitabu vingine vya dini kuna kumbukumbu za Torati na mahali pengine ofisini kuna kumbukumbu ya watu mbalimbali ambao ni wageni katika ofisi zile walipokuwa wamezitembelea. Sasa naomba niwakumbushe ndugu zangu wote hapa, tuzoee kuwa na kumbukumbu ya maisha yetu, tunaandika mambo kama kitabu cha aliyokuwa anaandika. Ila rai yangu baadaye, naomba hawa vijana wetu kama Charles Mtalemwa, Mtagwaba, Charles na wengine, baada ya miaka kama mingapi wajaribu kuwafundisha watoto wao waweze kuandika kitabu cha mzee, wakihariri waweze kuandika kitu kimoja, isiwe vitu vingi vyenye maana mbalimbali. Kwa hiyo nawapa rai, watakaa kuandika kitabu cha namna hii. Ila mimi kwa sasa hivi ninaombi siku hizi Kiswahili wanasema kumbukizi, kuna maneno wanatumia. Sasa nasema hivi, na sisi kifamilia tunao tuwe na kumbukizi ya kitu fulani. Kumbukizi yetu panga tupande miti ya kumbukumbu. Ni seti hapa kijijini, nakumbuka kuna miti fulani ambayo huwa ipo inamaliza miaka 100 bado ipo. Kuna mwembe mmoja kwa Watasa Maskani pale kwa
Asante.
Watasa Maskani pale na kama wanateremka Rukwa, huo mwembe mimi naenda Rukwa tunaimba pale. Na pale kwa mzee Daniel Lwangwiza Kamuzi kuna mwembe wa Kioya. Hivi nikihesabu miaka ambayo mimi ninamaliza kidogo, nimeona kwamba hata mwembe wa Kioya unaweza kudumu kwa miaka mingi. Tena nimekumbuka kwamba nilikuwa natoka hapa Kyelima na teremka Waita kutafuta mziru, na mziru ni mtu ambaye anaweza kuishi kwa miaka mingi, mingine inamalizika haraka. Kwa hiyo toa rai kwamba tutafute miti kama hiyo.
Neno tumeshiba. Ni kazi yetu kutendea kile walichotuelekeza. Niwashukuru mzee alikuwa na wake kadhaa. Bahati nzuri mimi nimepita mikononi mwa wake zake walio hai na waliotangulia mbele yake. Wadogo zangu wote wamepita mikononi mwao. Mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana, maana mimi nimebakiza siku chache kuanza miaka 73. Watu wengi wanaficha miaka, lakini saa hizi na miaka 72 na karibia kwa 73. Niwashukuru wadogo zangu wameshirikiana kufanya hili lililofanyika siku ya leo. Watu wanafurahi kwa sababu kulikuwepo mshikamano, kulikuwepo mawasiliano sahihi, kulikuwepo upendo, ndio mambo haya yakafanyika. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wadogo zangu, nawashukuru shangazi, nawashukuru baba mdogo Kamwika kama alivyotangulia kutuambia. Kwa hiyo ni wasihi tuwe na ushirikiano nyie na sisi. Sisi ni kitu kimoja. Aliyesema kwamba kama una shida sijui kwenye kata sijui wapi, pitisha barua yako hapa, fikisha kwa atakaye kuwepo hapa. Naamini kila jambo litafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napokaribia kukamilisha kushukuru, kwanza niwashukuru vyombo vyote vya habari, wameripoti mambo yetu yote, tumejiona kwenye mitandao, tumejiona. Mwisho niseme mzee alifikia mahala akawa na msaidizi wa karibu. Marais huwa na wasaidizi wa karibu kabisa, anajua atavaa nini, anajua atakula nini. Kwa hiyo ugumu uko wapi? Popote ulipo na kuhitaji hapa. Ugumu popote ulipo na kuhitaji uonekane hapa. Kwa hiyo hayati Nyerere walipotoka Uganda wapiganaji, alisema cha kuwapa hatuna ila asante.